Tumeona umevikwa uchifu, lakini kwenye mtandao tumeona imekuwa ni gumzo. Unaweza ukaizungumzaje au nini kauli yako?
Ya, mimi nimefuatilia sana mjadala. Unajua kwa mfano hapa kwetu hasa kwenye wilaya ya Tarime na mkoa wa Mara kuna siasa nyingi sana zinazofanyika. Na hata nilipoona watu wengi ambao walikuwa wanachangia kwenye mitandao, wengine ni ambao tuligombea nayo ubunge wakati ule kura za maoni ndio wanaandika kwenye mitandao, wengine ni watu ambao pia hawaniungi mkono, lakini swala la kupewa nafasi ya heshima kwenye jamii yangu mimi nimelipokea kwa mikono miwili sana, na nawashukuru sana wazee. Jambo hili halifanywa kila mahali na hauwezi kufanywa kila mtu. Lazima watu wakae, tena watu wenye uelewa mkubwa, watu wanajua vitu vingi mtambuka, wanakaa wanajadiliana, wanaangalia vigezo vingi sana. Na ni vizuri pia wakajua hawa wanaohoji pia uchifu wangu kwamba kwa mfano katika tarafa hii hawa hii koo ya Wairege. Hii koo sisi hapa ndio wasisi. Na hakuna mtu anaweza, yani hakuna Mwirege ambaye anaweza akasimama hapa akasema kwamba akina Waitara wale wa Kichere sio ndio wasisi wa Wairege. Hakuna mtu anaweza akapinga. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, lazima ujue kwamba hata uongozi wa kwanza tangu enzi za Ujerumani tulianza nao sisi hapa. Na wanafahamu watu hapa wanajua vizuri sana. Kwa hata wazee wa mila walipoenda kukaa, siku kulikuwa na wabunge hapa. Kama ni Wairege, mimi sio mbunge wa kwanza wa koo ya Wairege, kutokea kwa koo ya Wairege. Tulikuwa na Mwera Charles Mwera Nyanguru hapa. Ni Mwirege pia anatoka pale kwa Ubori, sio? Alikuwa anakaa Itirio. Lakini hakupata heshima hiyo. Lakini tulikuwa pia na Nyambari Nyangwine hapa. Ni mbunge wa, alikuwa mbunge wa Tarime kutokea kwenye koo hii ya Wairege. Lakini kwa nini Waitara? Kwa lazima uulize pia kwamba tangu mwanzo tulipokuwa tunakuja hapa, kadri kufuata historia tulipokuja, watu wa kwanza katika eneo hii ni kwenye koo yetu ya Wairege ndio wanaitwa Wakichere ambao ni sisi. Lakini pia kiongozi wa kwanza ambaye alipata kutoka hata enzi za Ujerumani alikuwa ni kwa hiyo tena kizazi changu. Kwa hiyo ni mambo ambayo lakini pia kwa wazee wa mila walipoenda kukaa waliangalia vitu vingi sana, vitu mtambuka. Ndio napewa heshima namna hiyo. Kwa mimi heshima ile ni jambo kubwa. Ila wale wanaopinga, ukitaka kuhoji zaidi uulize wazee wa mila, kwa sababu ile ikikaa maana yake ni koo nzima. Hapo wazee walikuwa wametoka kutoka Kenya, wametoka kila kata kwa wawakilishi wao na wanachujana, yale wale viongozi. Kwa mfano kama kuna timu ya wazee wa mila kule Nyamwaga, kuna Kitawasi, kuna Nyanungu, kuna Kenya, wamekuja viongozi wao. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo linafanyika, lakini mtu kwa chifu wala sio kwamba mimi nimeanza kupewa nafasi hiyo. Wako viongozi wengi, ukienda kwa Wasukuma kuna machifu. Tena wenyewe sisi hapo tunazungumza koo nzima. Lakini kuna wengine ukienda Wasukuma kila eneo unakuta clan fulani ina chifu wao. Ukienda hata Iringa sio jambo jipya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo vinafanyika na sio jambo la ajabu sana. Cha muhimu tu ni kwamba wale wanaingiza siasa kwenye mambo ambayo kimsingi wala sio siasa. Ili jambo huwezi kulifanya Kenya. Mimi mwenyewe kwanza hata wakati ninakuja kuambia kwamba nifanyiwe nilikuwa na hesitate. Mwanzo sikuridhia kabisa, lakini baada ya kupata mashauriano, wazazi wapo, tukazungumza, tukaona kwa nyuma ilikuwa kwaje, wakaja hapa wazee wa siku nyingi, wakanieleza historia kwa nini inatokea hivyo. Lakini pia kuangalia na namna ambavyo watu wakitaka kuhoji pia hiyo habari ya uchifu wangu, ni vizuri wakajua kwamba mimi ukiachia mbali kwamba hii hao Wakichere ambao ni sisi sasa ndio watu ambao ni wa kwanza, wanasema ndio waasisi wa eneo hili kwa Wairege. Unakuja unaunganisha hiyo ya tangu uongozi wa kwanza kutoka kwa Wajerumani kwamba ulianzia hapa kwetu kwenye familia hii ya Wakichere, lakini unakuja kwamba sasa nimepewa nafasi ya uchifu ya heshima na wazee wa mila kwa niaba ya Wairege wote nimepewa mimi. Sasa usiishie hapo, lazima urudi nyuma pia kwamba Waitara ni nani. Maana pia watu wanalisahau. Kuna mtu anajadili kwenye mtandao pale hajawahi hata mwenyekiti wa kijiji. Mimi nilikuwa naona nasoma tu nacheka naacha. Sio kwamba siyaoni, lakini tukubaliane kwamba mimi kuanzia shule ya msingi, yaani kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la saba, hakuna mwaka ambao sikuwa kiongozi wa wanafunzi wenzangu wa level ile. Hata nilipoenda sekondari kuanzia form 1 mpaka form 6 hakuna mwaka sikuwa kiongozi na hakuna cheo sikushika. Lakini haikuishia hapo, hata nilipoenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, tulipoingia tule mwaka wa kwanza, kiongozi wa wanafunzi wa first year mwaka wa kwanza chuo kizima nilikuwa kwenye list. Lakini hata baada ya kuwa nimezoea mazingira, mimi nimekuwa mbunge wa mwaka wa kwanza pale kitivo cha sayansi. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa faculty wa kitivo cha sayansi Mlimani nzima pale. Wanasayansi wote walikuwa wanichagua mimi kama mwenyekiti wao. Haikuishia hapo. Mimi nilikuwa rais wa chuo 2005 2006. Kwa hiyo nimetoka kuwa rais nikaja kuwa katibu wa vijana wilaya Kinondoni pale. Nikatoka katibu wa vijana Kinondoni nikawa katibu wa vijana mkoa wa Tanga. Nimetoka Tanga of course nikahama chama, Nimekuwa mtu wa sera na utafiti wa Chadema, nimekuwa mkuu wa idara ya organization na propaganda wa Chadema, nikarudi CCM. Nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa pale Kivule, nimekuwa mbunge 2017 mpaka 20, nimekuja hapa kwa mbunge mpaka leo. Kwa mimi tangu nimeanza kusoma kwenye hatua hizo, hakuna mwaka ambao sikuwa kiongozi wa watu. Kwa kuzungumza habari ya uchifu tu, waunganishe pia na mengine hayo yote ambayo tunayo. Lakini pia na maeneo ambayo nimepita kama kiongozi ambaye nimeshika. Mimi nimekuwa mbunge wa Ukonga. Tena ni miongoni mwa wabunge wachache sana ambao unaenda kwenye vyama tofauti. Mimi nilikuwa mbunge wa Chadema na nikahama nikawa mbunge wa CCM, na nimehama jimbo kutoka Ukonga, nimerudi Tarime nimekuwa mbunge, nimekuwa naibu waziri hapo wa TAMISEMI, naibu waziri wa muungano na mazingira, naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Kwa hivyo haya maisha yanaendelea. Kwa hiyo wazee wa mila walichofanya wao ni kubariki kile kipaji ambacho kwa mimi siku zote ninacho. Kwa hiyo wanaonifahamu wala kupewa chifu na hata kama cheo kingine wale hawezi kushangaa, wanafahamu. Na wanashangaa sana watu wale ambao wanazungumza. Sasa mimi niliona kwamba kwa sababu ni watu ambao wameingiza siasa sehemu ambayo sio ya kwao, ni kama ambavyo ukaenda kwenye vyuo vikuu, unamkuta rais anatunukiwa kwa heshima kuwa profesa au dokta, ile unapewa heshima. Sasa ukitaka kuwa na mazoezi aulize wale watu, lakini kimsingi mimi nilipoitwa na baada ya kujishauri na nikalinganisha historia ya Wairege ilivyokuwa huko nyuma, namna ambavyo familia hii ya Wagichere imeshiriki katika kupata uongozi katika eneo hili, lakini pia maeneo ambayo nimepita, mimi naona kama ni jambo ambalo ni jambo jema kuona cheo hicho cha uchifu kimekuja kwenye mtu sahihi kwa wakati sahihi na ninatosha na change na baki.